Si Mungu wa wafu. Mwili wako uwe na hali ya kumtumikia Mungu. Dhabihu manake ni kitu kinachotolewa ili mwenye anayekichukua akitumia anavyotaka. Ndio maana ya dhabihu. Yaani dhabihu inatolewa, lakini huwa mara nyingi anapotoa dhabihu mtu haulizi anayempa kwamba utanifanyia nini. Inatolewa alafu aliyekabidhiwa atajua cha kufanya. Dhabihu iliyo hai. Yaani maanake mwili wako kugharimu kwa habari ya Mungu. Alafu mwili wako uwe mtakatifu. Habari ya uzinzi, uasherati, tamaa za ajabu, kukodolea macho mikanda ya ajabu ni makosa. Masikio yako kusikiza, kukaa kwenye vikao vya ajabu, kusikiliza mambo yasiyofaa, marufuku. Mwili wako ni hekalu, sio roho, mwili. Mwili wako sio kuvalishwa vimini na mipasuo ya aibu. Mwili wako sio kuwa mlafi, unakula chakula cha watu wanne. Mwili wako lazima uwe takatifu, safi. Usitaje uzinzi, uasherati, tamaa za ajabu, mikanda ya ajabu umekalia. Vitu vyote ambavyo ni najisi juu ya mwili huu visihusishwe kwenye mwili wako. Nazungumzia njia ya kujua mapenzi ya Mungu, sio ile ya kwenda kuombewa, Baba kwa jina la Yesu msaidie, atajua mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu, mpaka unasukuma huko.
Safari na kutazama Yesu,
Sio hiyo. Nazungumzia ambayo ni nyepesi tu, mwili wako uwe takatifu. Yaani Mungu akisema sasa, hayo mwili safi kweli, yaani hauna tatizo.
jambo salama
Mwili sio roho, mwili wako.
mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga
Mungu atusaidie sana. Mwili lazima uwe nini?
niangamiza. Oh,
Dhabihu takatifu. Dhambi isihusishwe. Habari ya zinaa isitajwe kwako, uasherati, uzinzi, sio vitu gani hivi vitu vitajwe kwa watu wa mataifa wasiomjua Mungu, lakini wewe visitajwe. Mwili wako ufanyike kuwa takatifu kwa Mungu. Nani amenielewa? Wataje zinaa kwa watu wa baa na disco kule, sio huko kanisani. Yaani wewe ni marufuku, yaani huwa unasikia kama hadithi. Mikanda ya ajabu sio hoja kwako. Leo wanaona mpaka mikanda ya X wanakuja kuona kwenye nyumba zao, kwenye simu wanaweka. Wengine wakifungua kwenye simu wanakwenda kwenye mitandao hiyo.
nahitaji
Lakini wako kanisani, mwili wako mpaka uwe mtakatifu. Kila unachokitazamisha, japokuwa wanasema macho hayana pazia, TV unaweza ukaweka pazia, unazima.
salama,
Sio?
wewe
Kipindi ni kibaya,
yeniita na kuja kwa neno lako napata kutembea.
zima. Nenda kalale au nenda kaoge. Alafu nasema ya kumpendeza Mungu, mwili wako unafaa kumpendeza nani? Najua siku za ujana watu hufanya mambo mengi kuwapendeza watu, si ndio? Nionekaneje? Si usiseme ukweli tu ili wanioneone, wakuone akina nani? Hivi nikipita wananionaje? Nikiwa kwenye ibada nimevaa hivi, wao wananionaje? Wapo mpaka hapa wanawaza hivyo hivyo. Lazima uwaze Mungu anawazaje kuhusu maisha yako. Waza Mungu anapokuona huwa anawaza nini? Umpendeze Mungu ni njia ya kujua mapenzi ya nani? Ni njia, yani tuko kwenye safari ya kwanza, tumesha kipengele cha kwanza tumevuka, yani tuko safarini. Ni kama vile unakwenda Dar es Salaam. Huwezi kufika Dar es Salaam bila kupita Shinyanga, Dodoma, Morogoro, alafu ufika Dar es Salaam. Huwezi kupita, huwezi kuruka tu kufika Dar es Salaam. Hata kama ni kwa ndege utavuka mikoa hiyo hiyo kutoka Mwanza.
Katika majaribu
Ina maana kuna vitu ambavyo lazima vipitiwe ili mtu afike anakoenda.
kama
Ndiyo ibada yenu yenye nini? Maana unapotoa mwili wako kwanza kwa ajili ya Mungu, ibada yako inapendeza sana.
najua dhahabu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wala mbinu nyingine ya kutafuta mapenzi ya Mungu, msifuatishe namna ya dunia. Hivyo wanaofuatisha namna ya dunia hii hawatawahi kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Bwana amenielewa? Na hiyo hakuna mjadala. Yaani tu swala la kujihusisha na dunia, mitindo yake, mambo yake, style zake, mivao yake, ukianza kwenda tu ni kufunga mlango. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali Geuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Lazima nia yako iliyo ndani ibadilishwe. Ndani yako kubadilishwe, nje kutafuata. Ndani kwanza, nia, ile hali ya kumcha Mungu ikibadilishwa tu, kwamba umwendee Mungu kwa moyo wa unyofu. Anasema mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua mapenzi ya Mungu katika maisha yako utapata amani sana siku zako zote. Umenielewa? Wakati na nimeokoka nilikuwa nasoma na nilikuwa nasoma napita sana. Nilikuwa namuuliza Mungu, sasa nitakuwa nani? Mwanzoni nilikuwa najua nitakuwa daktari. Maana nilikuwa napita sana masomo ya kemia, biolojia, hisabati na vitu vingine vile. Sasa nikawa nasema mimi naamini nitakuwa mtu wa aina fulani. Na ni kweli nilipomaliza form 4 nikapita mitihani vizuri sana. Sasa mbinu zote zikatafutwa niende kusomea udaktari. Nikafanya application mara mbili. Nilipofanya application ya tatu, watu waliochaguliwa walikuwa wana alama ndogo sana kuniliko, wakachukuliwa. Niliposoma majina yote Nairobi kipindi hicho, inaitwa Kenya Medical Training College. Nikasoma, mbona jina langu halipo? Nikachukuliwa na nesi mmoja, alikuwa anafahamu watu nyumbani kwetu, walikuwa ni marafiki wa nyumbani. Akanipeleka kwenye chumba cha kupasua wanawake wajawazito ambao wameshindwa kujifungua. Wakataka wanitrain kwa habari ya uoga na udaktari. Nikavaa kama daktari, nikafunga kanda, nikaweka na pua vizuri. Tukaambatana nao kwenda kwenye theater.
Safari ya imani
Wakafanya upasuaji wa kina mama wawili, wanatoa troli naona hivi, alafu wanashona tena.
zama Yesu, nataka
Sishtuki, nawaangalia tu. Walipomaliza akaniambia yule daktari, wewe utakuwa daktari. Kumbe uongo.
ng'ambo salama,
Nikatoka pale tukaenda akamwambia mjomba wangu, yani yule kijana asija study kweli.
njiani mawimbi
Yani alikuwa haogopi. Manesi wanakuja hapa waliotrainiwa wanaanguka chini, lakini ameangalia tu na kodoa macho mpaka wamesababisha kwa kukata mnenyembe.
kunia
Akaenda akafanya, akajaribu kufuatilia, akasema nitatoa hata mlungula mpaka uwe daktari wewe. Namwangalia. Siku moja nimelala kwenye ulimwengu wa roho, nikaona nilipokuwa naelekea kutoa kwenda kuwa daktari na napeleka maombi, mlango ukafungwa ghafla, alafu nikatupiwa makaratasi yangu ya application. Nikamuuliza Mungu, maana yake nini? Akaniambia hutakuwa daktari wa kimwili, utakuwa daktari wa kiroho. Na kutoka wakati huo kila kitu kikageuzwa, kaanza kunielekeza kwenye Injili.
mawimbi ni makali
Na akaniambia utaenda kuhubiri Injili kwa mataifa yote ya ulimwengu, ndio kazi niliyokupa, ondoka.
nishike uzi ni wewe
Nina amani sana mpaka leo. Na vyeti vyangu ninavyo vyote, lakini haikuwa mapenzi ya Mungu niende katika njia niliyokuwa naitaka mimi.
wewe yeniita
Akaniambia tu kwa ufupi, nenda kasoma masomo ya biashara, ukimaliza na kompyuta, ukishamaliza tu najua cha kufanya. Na akanipa muda. Wakati nakwenda kusoma kweli, muda ulisha huo huo.
tembea
Baada ya kumaliza tu akaniambia sasa muda wa kwenda Tanzania umefika, ujumbe huu nenda.
neno.
Nikajua lazima niyafuate mapenzi ya Mungu. Kuna watu wanang'ang'ana sana kuishi, ng'ang'ana, wanataka uishi kama mtu fulani. Huwezi. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Na nikwambie hivi, inawezekana Mungu akasema nawe live kwa habari ya maisha yako. Ukimtafuta vizuri tu, anaweza kukuambia uliitiwa nini na kwa wakati gani na kwa nini. Ndio maana vijana wengi wana ajali za maisha, hawajui wanakoenda, hawajui mapenzi ya Mungu juu ya maisha yao.
Safari ya imani kwa imani, dhambi zinishinde,
Kila kinachotokea anajiingiza tu, kila kinacho ameingia kwenye mahusiano. Ndio usiseme, akimwona tu mtu anaruka tayari huyu atakuwa anafaa. Unaanza kufanya vitu vingine mpaka Mungu anakucheka.
katika majaribu
Yeye mwenyewe anasema upumbavu huyu.
li kama moto
Tafuta, huu sio wakati wa kupoteza. Ndio maana unakuta ibada za vijana hawaji. Subiri Jumapili uone utakaojaa kanisani hapa.
dhahabu.
Unauliza mlikuwa wapi ninyi wote? Kumbe hawajui Mungu anataka nini kwa ajili ya maisha yao, hawajui. Tafuta kujua, omba. Maombi yako yao ya kilio, nataka nijue.
Baada ya kufeli kwenda udaktari, baba akaniambia nataka uende kuwa polisi. Nikamwambia hiyo ndio umenoa. Polisi ivae magwanda. Mimi najua magwanda ya kiroho. Nitaweza mimi nilivyo hivi kabisa, yale ya hivi. Baba, umekosea. Akasema nitatoa kabisa ile hela ya Kenya 120,000, huko sijui milioni ngapi. Nitatoa alafu utaenda utaingia. Alafu kwa sababu una elimu nzuri utakwenda kwenye ofisi utawala. Nikamwambia wewe panga, lakini mimi napigana vya kiroho, hivyo sitaweza, peleka wengine hawa. Akaniuliza, baba, sasa unasema nini wewe? Nikamwambia nitamwambia Mungu ataniambia cha kusoma. Akasema wewe kijana huna akili, umechanganyikiwa. Mungu anatoa masomo mbinguni anawaambia watu hivi wewe. Tulia baba, haina tatizo. Nitamuomba Mungu. Akawapigia na wajomba. Hivi huyu kuna mtoto hapa mdogo mdogo mfupi kama nyundo hivi. Anasema eti anaweza kusema na Mungu, Mungu akamwambia cha kufanya. Huyu mtoto. Unanielewa kweli? Baada ya kusema vile, baba akasema tumwache kwanza. Aliponiuliza nikamwambia naenda kusomea biashara. Biashara. Wewe unakaa huko ndani unasoma Biblia tu umejifungia ya dirisha peke yake, utaongea na watu kwenye biashara kwanza mwenyewe hujui kuongea na watu. Utafanya biashara. Nikamwambia subiri baba, nimeshaambiwa hivyo. Basi neema ikatokea nikasoma nikamaliza. Kumbe Mungu ananiandaa tu niende kufanya mambo mengine sio biashara wala nini. Anataka kunipitisha kwenye line ili nifike ninakotaka. Jua mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Na utajua nje ya kuomba na kuishi maisha matakatifu. Kijichanganya tu kwenye uzinzi, uchafu, vaa kama kahaba, vitu gani hivyo, wewe ndio Caroline imejaa kichwani tu. Huwezi kujua. Fika mahali badilisha hivyo vitu, tafuta mambo yatokayo juu. Utajua mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Haichukui maelfu ya miaka, unaweza kuchukua tu siku mbili, kesho umeshajua mimi ni nani katika ufalme wa Mungu. Na nilipojua hilo, yani maombi yangu yote ni kwenye Injili. Wasiombe viatu na magari kwa kweli. Na sio kwamba sitaki, vipo vinakuja tu.
Safari ya imani na tazama Yesu, nataka
Naomba sana nifikishe kinachokitaka kwa mataifa ya ulimwengu. Jua mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Utakuwa na amani, hautapata ajali, hautajiingiza kwenye mahusiano ya ajabu, hautakuwa mtu hohehahe kujitangatangisha kila mahali, ingia nyumba hii, toka, pita. Hutakuwa mtu wa kuzurura zurura, ni kwa sababu unajijua na unajielewa wewe nani katika maisha.
mashaka yanisonga
Na kinachofanya vijana wasijiheshimu, hawajui mapenzi ya Mungu juu ya maisha yao.
niangamiza.
Haleluya. Nilipojua nimeitwa kwenda kuhubiri mataifa ya mbali, kuna vitu vingi nilicancel kwenye maisha yangu hata bila kutaka. Nilicancel tu. Sitaki hiki na hiki na hiki, kwisha. Najua ninakwenda ni mbali. Na kwa sababu safari ni ndefu, naweza nikafa sijafika. Niondoe vitu hivi katika maisha yangu. Ndio mwisho wa kujichanganya watu kwenye mahusiano yasiyo na akili. Kama mambo mengi. Namba 10, tafuta haki na utakatifu. Namba 10, tafuta haki, utakatifu. Tunakwenda hivi kwa sababu hili somo lazima liishe leo, kesho linaanza somo lingine.
Mawimbi ni makali, nahitaji msaada, shike
Haleluya. Baki pengele vichache tutasoma. Somo lingine litaanza kesho. Ila ya asubuhi tutaanza somo lingine. Tafuta haki na utakatifu, Mathayo 6:33. Anaposema tafuta haki na utakatifu, niseme tu haki tumeshaizungumzia.
wewe
Tafuta sana utakatifu, usafi wa moyo.
yeniita, nakuja kwa neno lako, nafuata tembea kwa neno lako.
Usiishi maisha ya dhambi. Ondoa uasherati, uzinzi, uchafu, uongo, ufisadi, unafiki, makundi ya ajabu ajabu. Usiende kuangalia mikanda ya ajabu, bongo flavor wanasema, bongo movie. Si dangerous wife, si dangerous nini. Acha hivyo vitu, havina msaada kwako. Tafuta mambo ya kiroho. Tafuta utakatifu. Tafuta uchaji wa Mungu. Kama ni binti, vaa kwa maadili. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, na haya yote mtazidishiwa. Kula, kunywa, kuvaa, mtazidishiwa. Tafuteni kwanza nini?
Safari ya
Ufalme wa nani? Yaani ufalme wake Mungu, ule ufalme unaotoka juu, matakwa ya kimbingu yatafuteni kwanza, alafu baadaye mtazidishiwa haya mengi
kwa imani, dhambi isinishinde, nisaidie
mengine.
katika majaribu
Nimesema hivyo
Mathayo 6:33, Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
33. Unasikia? Utafuteni kwanza ufalme. Wakati wanasema na mitume ambao wameacha kila kitu. Acha hii leo tu. Umeokoka wanakutenga, unaanza kulia. Sitaki kuishi, sitaki kufa. Waliacha kila kitu. Na samaki waliacha, wamevua, wameacha hapo, watu wakachukua wakaenda nazo siku wanaitwa na Yesu. Wameacha hata kila kitu, anawaambia tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yote, haya mtazidishiwa mavazi na nini na nini. Na ni kweli, sidhani kama mitume walikosa mavazi hata siku moja. Walitembea na mavazi na mavazi yao yalikuwa ni mazuri. Tafuta kwanza ufalme, tafuta haki. Acha kwanza kutafuta mahusiano ya ulimwengu kwa sasa. Kimbizana kimbizana mpaka makanisani. Acha hivyo vitu. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Anaposema haki na mahitaji yake au matakwa yake, tafuta hiyo. Alafu mengine haya utazidishiwa, kuvaa, kula, kunywa na vitu kama vile. Namba 11, mtii Mungu katika kila jambo. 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 Anachozungumza Mungu hakikisha unakishika na kukitenda. Mradi umesema umehakikisha ni Mungu. Usiwe mbishi. Mungu anaweza kusema kupitia watumishi wake. Akakuagizia mtu, nenda kamwambie fulani hivi na hivi. Huyo ni Mungu anazungumza. Mungu anazungumza kupitia neno. Mungu anaweza kuzungumza na mtu binafsi kwa njia ya ndoto, maono, sauti. Anaweza kutumia hali, anaweza kutumia matukio, anaweza kutumia njozi, vitu vyote vile anaweza kuvitumia. Na anapovitumia hivyo vitu, ukijua ni Mungu amesema, usiwe mbishi. Fanya alichokisema. Mtii Mungu. Mafundisho kama haya ni mepesi unavyoona yakifundishwa, lakini hii ni hazina ya maisha. Chukua, nenda kafanyie kazi. Ulikuwa umejiingiza kwenye mahusiano yasiyokata kamba. Ulikuwa umejiingiza kwenye uchafu, ondoka kwenye uchafu. Mtii Mungu kwa kila jambo, utafanikiwa sana.
Safari ya imani na zama Yesu
Na ukitaka kuinuliwa, mtii Mungu katika maisha yako. Mimi aliniambia niache vyeti, ninavyo mpaka leo vyeti. Nafikiri ni vyeti 10 na ngapi? 13.
ng'ambo salama, lakini
Na vile vyeti vyote nimeviweka tu kama picha. Aliniambia viweke chini, nimekutuma kwenda kuhubiri mataifa.
ni mengi, mashaka yanisonga niangalie.
Nikamuuliza Mungu, wakati ananiambia nije Tanzania, ameniambia ondoka, nikamwambia sina fedha mimi. Maana sikuwa nimepata kazi. Nikamwambia sasa sikiliza, kwa namna hii nenda uwaambie watu wote ambao uliwahi kuwahubiri wakaokoka, unakwenda Tanzania. Nilipoenda kuwaambia kila mtu alinipa hela. Nikapata nauli ya kuja Tanzania mpaka nikavuka mpakani nikaja Tanzania. Maana nilimuuliza sasa kazi sikuipata, sina fedha, hivi naendaje? Sikiliza, naenda kumwambia kila mtu aliyemhubiri hapa Eldoret watakupa. Utuwaambie tu, usiulize fedha, waambie tu unakwenda. Kila niliyemwambia, Bwana Yesu asifiwe, amina. Naondoka, naenda wapi? Tanzania. Tanzania. Sasa mfukoni hela.
Mawimbi ni makali, nahitaji msaada, nishike
Nikapewa fedha za kutosha. Nikaondoka. Nilimtii Mungu, ilikuwa ni vigumu sana. Ilikuwa ni vigumu. Baba siku moja akaniuliza, hivi wewe una akili?
niwe salama,
Nimekusomesha mpaka chuo, alafu unasema nimetoka, Bwana ameniita.
wewe uliyeniita, nakuja kwa neno lako,
Sikuelewi. Ndio nimemaliza, nikiacha hii kazi ni kubwa kuliko zote, mtanizika, sipo.
neno lako.
Akasema haya, nashukuru. Akaendelea na mambo yake. Akasema lazima nifanye hiki alichoniitia. Kumtii Mungu kuna gharimu wakati mwingine hasara katika mambo yako. Kumtii Mungu wakati mwingine kuna gharimu uchungu. Unaweza kumtii Mungu mpaka uchungu ukaingia. Sasa ikuije nimesoma labda unasikia lakini jitie twende, unaondoka.
Unaweza kufika mahali mpaka ukaanza kujiuliza maswali, kwa nini Mungu imekuwa hivi? Lakini kumbe Mungu anakutengeneza tu. Mbele ndio kuna matokeo yake.
Safari ya imani
Kumbukumbu la Torati 28:1-2.
kwa imani, dhambi isinishinde.
Aliyepata.
Saidi
Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani.
katika majaribu makali kama moto, najua nitatoka kama dhahabu.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia haya maneno? Kusikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii na kutenda anayokuagiza ni chanzo cha kuinuliwa. Nani amenielewa? Unataka kuwa mwimbaji wa kimataifa, sio? Haitokei leo tu. Mpaka upite kwenye njia ya utii. Akwambia acha mahusiano haya, acha, acha dhambi, acha, pita hapa, omba sana, funga siku 7, mwaka ujao funga. Anakuelekeza, msikilize, ni Mungu, ni Baba. Hawa marafiki unaona ni wazuri, anakwambia sio, acha. Kama alivyosema usimbishie. Mtii Mungu. Mchungaji aliyenipokea wa kwanza anaitwa Pastor Athman Manyero Mwadime, yupo Sirari, Mara, Tanzania. Alinikuta katika mazingira magumu, lakini ukiangalia kwenye begi kuna vyeti. Kaniuliza nini, akasikia ninachokiongea na nilichotumwa, akanichukua tukaenda naye nyumbani. Nikaanza kuhubiri kwa hali duni sana. Nilipita mikoa mingine mpaka nalia machozi Tanzania. Lakini hatimaye Bwana alinisaidia mwaka jana mwezi wa 7 nikamaliza mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Yote, sio kwa kusikia, kwa kufika, na wilaya nyingi na vijiji. Akaanza kuniwezesha kutumia magazeti. Nimetumia magazeti baadhi mwaka juzi na baadhi ya vituo vya radio katika mikoa mingine, na ninamwamini Mungu mwaka ujao kwa neema ya Mungu nitahubiri Star TV. Ukubali kumtii Mungu, usiwe na fujo kama ng'ombe ambaye hataki kukamuliwa ila ana maziwa. Wanafunga mpaka anachubuka. Mungu anakuambia pita hapa, pita. Usipite, acha. Hata kama itagharimu watu kwenu kukukataa. Baba hakunielewa. Kumbe haiwezekani. Mama ndio hoi kabisa, hakunielewa bintabani. Akasema sasa, lakini nitaendelea. Dada zangu hawakunielewa wote, kwa tangu kubwa mpaka wanaonifuata nyuma hawakunielewa, wananiangalia. Sema unasema nini? Nikamwambia ndivyo ilivyo, nimeondoka na kwenda kupeleka kile alichoniagiza kukifanya.
Ya imani natazama Yesu, nataka
Hawakuamini, lakini walifika mahali. Lakini sasa namshukuru Mungu, wanaanza kuelewa kabisa kabisa, kweli lazima injili ihubiriwe.
ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga,
Kamwambia baba, chukua mtandao, fungua tu mtandao, utaona jina fulani, alafu utaona mahubiri ya video. Tangu siku hiyo akasema kweli, huko aliko kweli nimeona Mungu yupo, na mimi nahitaji msaada.
uniangaza.
Anasema na mimi nahitaji msaada sasa, sababu naanza kuona kuna kitu kinafanyika. Kwa nini? Lazima umtii Mungu. Yawezekana kumtii Mungu inaweza gharimu watu kukukataa, kwa sababu ni wewe na Mungu, sio watu watatu kwenye wito, ni wewe na Mungu wako. Sasa inawezekana ukamtii Mungu mpaka watu wakakukataa. Inawezekana kama binti ukiamua kunyosha maelezo kwenye njia, watu wakakukataa, wasikuelewe mpaka kwenda nyumbani. Lakini sio hoja, maana unajua unakoenda. Wanaweza kataa ndugu zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka kuozesha miaka 17, unamwambia mimi namsikiliza Mungu mpaka wakati wangu.
Ni makali nahitaji msaada, nishike
Ukifuata njia wanakukataa. Toka kwenye mji wetu, toka tu nenda, watakurudisha wenyewe tena kwa heshima. Toka nenda, utakwambia umechelewa nini, umechelewa nini? Kwani ninyi ni mimi?
niwe salama,
Toka nenda, ninamfuata Mungu mpaka wakati huo.
wewe
Wakisema hivyo, jitie moyo, safari iendelee.
uliyeniita, nakuja kwa neno lako, napata kutembea kwa neno lako.
Mtii Mungu kwa kila jambo, utafanikiwa sana. Wengine inawezekana mnamtii Mungu lakini mnaangalia watu wanasema nini, hutaweza kufika. Lakini kama Ukimjua Mungu vizuri, utamtii mpaka kufa. Na hata leo nasema niko tayari kufa kwa ajili ya injili ya Kristo. Lolote litokee tu nitaisema ile kweli, kwa sababu ndicho alichoniitia kufanya. Mtii Mungu. Watu wanataka kuinuliwa, wanakwenda kwenye mikutano ya manabii, mitume, wanapewa mafuta, wengine wanapewa sijui vitu gani, vitambaa, wengine sabuni za upako, wengine sijui nini, wengine wanawekewa mikono mara 7, sijui mara 18, wengine sijui eti wanataka kuinuliwa.
Safari ya
Kumbe sio njia.
natembea kwa imani, dhambi isinishinde, nisaidie.
Utaenda utaombewa, utabaki kopo tu, kwa sababu hiyo sio njia ya kuinuliwa. Anasema baada ya kufanya haya atakutukuza juu ya mataifa yote ya ulimwengu. Kipengele cha mwisho cha 12, mtumikie Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote.
Majaribu makali kama moto, najua nitatoka
Yaani tumekwenda hivi kwa sababu hili somo linaisha, ili kesho lianze somo, na hilo nakwambia usikose.
kama dhahabu.
Ni saa ngapi? Saa 3:30, saa 4 asubuhi. Saa 4 tunakuwa tumesoma madhabahu. Tunakuwa masaa mawili, maana tunahitaji kwenda kuondoka tujiandae kwa ajili ya ibada nyingine ya watu wote. Sikilizeni, mtumikie Mungu Bwana Mungu kwa nguvu zako zote, kiroho na kimwili. Kuna nguvu za kiroho, maombi, kufunga, kusoma Biblia, kutafakari neno, hizo ni nguvu za kiroho. Haleluya. Sifa na kuabudu na mambo kama hayo. Tafuta mambo hayo kiroho yafanye, kuimba kwaya na vitu kama vile. Tumika kwenye huduma za uombezi wa kanisa la Mungu. Tumikie Bwana Mungu wako kwa nguvu zako, nguvu zako zote. Kimwili pia, ndio maana unaona wanakwenda kupoteza nguvu kwenye zinaa na kwenye disco. Ukiona wamekata viuno, anakata viuno kuanzia saa 5 mpaka saa 8, hachoki. Si nguvu za ujana. Wewe mlevi kabisa, unaweza kucheza masaa 5 mfululizo. Tatizo hilo, nguvu. Sasa nguvu zimeelekezwa kwenye disco badala ya neno la Mungu. Tumia siku zako za ujana, nguvu zako zote, mtumikie Mungu kwa kujituma, kwa kujipeleka waziwazi, kwa kujiachia na kukataa kwamba giza sitakuwa nalo. Fuata Mungu nguvu zako zote. Acha kutumia nguvu zako kwenye mikanda ya ajabu na vitu kama vile. Mtumikie Bwana Mungu kwa nguvu zako zote, hata mali zako. Hata kama huna fedha, unaweza kumtumikia Mungu kwa fedha ulizonazo. Mimi nakumbuka nikiwa nyumbani kwetu nilianza kutoa zaka ya mapapai na parachichi. Panda juu ya mti natoa, natengeneza vizuri, nasafisha. Nilianza kujifunza kutoa zaka kupitia mazao ya shamba kwetu nyumbani. Napanda mboga nikiona zimenawiri, kabla natoa malimbuko, baadaye nakuja na chuna zilizobaki napeleka zaka. Na Mungu aliwahi kusema nami wakati huo natoa hivyo, akaniambia unajua kumtolea Mungu wako. Toa tu vile vitu. Sikuwa na fedha, lakini ninaona kuna vitu naweza nikamtolea Mungu. Wasaidie wajane, mayatima. Toka hapo kuna jirani ambaye mama mzee, bibi wa watu aliachwa na watu, nenda kamchotee maji, mpikie chakula ikiwezekana na uji, mwachie, ondoka, utabarikiwa tu. Mkute mtoto mtaani hana nguo, mvalishe. Chukua nguo yako nzuri mpe. Hizo huduma ni sehemu ya kumtumikia Mungu kwa nguvu. Alafu sijawahi kumwona mtu ambaye amemtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu akamwacha.
Safari ya imani na kutazama Yesu,
Haijawahi kutokea. Wanaoachwa ni wale wamejichanganya. Lakini kama utaifuata njia kwa kuvumilia na kwa uaminifu, anasema kazi taabu yenu katika Bwana si bure.
vipi ya msalaba, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka ya
Haleluya. Binti aliyejitunza katika maisha yake hawezi kuaibishwa hata siku. Kijana wa kiume aliyejitunza asijichanganye kwenye uchafu, huyo lazima tu ikifika wakati wake atabarikiwa na Mungu.
angani.
Hata kwenye elimu asijichanganye. Mungu hawezi kumaibisha mtu kwenye elimu mpaka imefika mahali amejichanganya. Na ikitokea Mungu ameruhusu jambo kutokea, hata kuacha hivyo mpaka afungue mlango wa pili. Hawezi, kwa watu wanaomtumikia. Soma hiyo maandiko, Wakorintho wa kwanza 15:58, hayo maandiko. Tunamaliza. Leo mnisamehe tu ni vikao vya bunge kwa jina la Yesu.
Wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana.
Mawimbi ni makali, nahitaji msaada, nishike uzi
Unasikia? Mwima.
Rike msitiki, mkazidi kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua taabu yenu katika Bwana si bure.
niwe salama. Wewe uliyeniita kuja kwa neno lako,
Kuomba kwako kanisani, kwenda ibada zote za CGM za katikati na maombi na kufunga, unafunga kila wiki siku tatu mbili, Mungu hazihesabu kuwa zinaenda.
kutembea kwa neno lako.
Nikueleze hiyo. Anasema bwana, tutaona, wanaendelea. Tunakesha, tunakesha. Siku moja ni wakati naanza mwanzo mwanzo, nikaenda ibada ya jioni jioni kama saa 1 saa 2, nikarudi, mama akanivizia. Maana alikuwa hataki nitoke nyumbani kwenda kwenye ibada hizo za jioni saa 1 saa 2. Nilikuwa mdogo kama huyo. Akaniita hivi. Kulikuwa na chupa za chai juu ya meza na meza imewekwa pale. Alinipiga kofi moja moja tu. Nilibinuka na chupa zote.
Safari ya imani natembea kwa imani, dhambi isinishinde, nisaidie.
Kisa nimekwenda kwenye ibada. Nikasema hii tabu si bure, nitaenda tu. Funga na kuomba, mchungaji tunakwenda naye kanisani, na alikuwa anaitwa Paul Muigai.
Majaribu kali kama moto, najua nitatoka kama dhahabu.
Tunakwenda wawili, watu hawaji kanisani. Na hivyo ng'ang'ana ng'ang'ana. Kumbe Mungu anaandaa kiatu. Mungu hawezi kuacha kama utafanya kama alivyotaka kwa nguvu zako zote. Eti Mungu akuache, haijawahi kutokea. Taabu yenu katika Bwana si bure. Nani amenielewa? Namaliza ili uelewe ninachokizungumza. Taabu yenu katika Bwana si nini? Si bure. Nikafika siku moja tu tulikuwa na vijana vikao kanisani. Mimi na kijana mmoja alikuwa anaitwa Christopher Andika, alafu kulikuwa na wengine mabinti watatu. Na washuhudia na waambia, Bwana, Bwana nitakwenda kuhubiri mataifa ya mbali kwa jina la Yesu. Wakati tumekesha wananiambia utaenda wapi? Sisi watu watano hapa, utaenda wapi? Unashinda. Mataifa yote utaenda? Sisi watano kwanza hauko hajafika 50, utaenda mataifa mataifa. Kumbe Mungu anazungumza ndani yao kwamba unachokipanda utakivuna tu, wewe endelea na safari. Namshukuru Mungu leo niko Tanzania. Na mwisho sio Tanzania, ni mataifa yote ya ulimwengu. Na alishaniambia hilo pia kwa neema. Uelewe kitu kimoja, unachokifanya katika siku za ujana si bure. Vijana wa kiume, mabinti, unapojitunza kwenye utakatifu na kuishi na Mungu, hata kama watu wangecheka na kusema vitu juu yako, hiyo isikutatize, isikusumbue. Kwamba anakesha sana kanisani, anajifanya anaomba sana kanisani, anakwenda kutengeneza kanisa, anasafisha. Wewe hata wazungumze, lakini tatizo sio hilo. Muangalie Mungu aliyekuita. Anasema taabu yenu katika Bwana si bure. Andika hii tu, alafu tunakwenda nyumbani. Matokeo ya kukosa kutumia vizuri ujana wako. Matokeo yake ni nini? Ukikosa kutumia ujana vizuri, nini kinatokea? Majuto na malalamiko. Hiyo sielezi sana. Utajuta, utalalamika, majuto na malalamiko katika maisha, sababu ulikosa kutumia ujana wako vizuri. Namba 2, kulaani watu au kulaaniwa. Kulaani watu au kulaaniwa. Utaanza kuwaambia watu dua mbaya, wasifanikiwe, wafe. Binti anakuwa kanisani anachanganya kwenye zinaa, kipashapata mimba, akiwa na mabinti wengine anaendelea na imani, anaanza kuomba wafe. Wewe ndio utakufa, wao hawafi. Tatizo ni kwanza kuona kwamba mbona wanafanikiwa na mimi niliharibikiwa. Tatizo ulichezea maisha yako. Utawalaani watu na wewe utalaaniwa.
Safari ya imani
Kutofaulu katika maisha. Chanzo cha kutofaulu katika maisha ya vijana wengi ni haya matatizo ya ujana.
nifike
Haleluya. Anafika miaka 35 hana ramani.
salama la
Hajui kusini wala magharibi wala mashariki.
njiani, mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga, nianga.
Tatizo unachezea ujana. Na nikisema hivi ni kwamba kama uko hapa ulishachezea ujana wako ila unasali, tengeneza na Mungu atakuponya tu. Hilo sio tatizo.
Oh,
Kama ulishajiingiza mitaani huko, unaweza tu kutakasika na aanza na wewe upya akakusaidia. Wapo watu wengi walikuwa bovu sana, lakini leo kwa sababu walikubali kunyosha maelezo, Mungu amewasaidia. Jambo lingine, kuchanganyikiwa. Changanyikiwa tu, changanyikiwa. Utakuta mtu yuko barabarani anaongea peke yake.
Naongea, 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 akifika anasimama. Gari linakuja pipi. Gari kumbe limefika, anasogea pembeni. Psychology nzima imeharibika. Tutakuwa na masomo ya kina sana kuhusu kushinda tatizo la kimataifa, tatizo ambalo limeua watu maelfu, mamilioni, wana vyuo wasiosoma, wapagani, mpaka na kanisani limeingia,
Nishike niwe salama, wewe yeniita
mpaka na watumishi wa Mungu wamekufa wengi tu, sio mmoja.
neno lako napata tembea neno
Tatizo kubwa ni hili la zinaa. Kesho tutaanza kuzungumzia somo linaitwa kuishinda zinaa. Itakuwa na siku mbili mpaka siku ya Ijumaa asubuhi. Kuishinda zinaa. Naomba uwahi kwa sababu natarajia kusimama saa 4 nimeanza. Naomba usimame kwa muda mfupi tuende mbele za Bwana.